Asilimia 70 ya kucheza hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Sio 70, 50.
50 ya kucheza fainali barani Afrika. Ingawa tulipiga story na wewe ukatuambia kwamba Afrika makombe ni mawili tu, shirikisho na klabu bingwa. Licha kuna watu wanasema hili ni best loser.
Hamna best loser.
Sawa, kwa watu wengine wana
Hili ni kombe la shirikisho na lina heshima yake.
Unaizungumzaje Young Africans ambayo imepata matokeo mbele ya Rivers United ambao mwanzo watu walijua kama Yanga ingeweza labda kupoteza ama kutoa sare katika mchezo?
Kwanza mimi niwapongeze Yanga. Niwe mkweli kwanza mimi sikujua Yanga watashinda. Na nilikuwa na wasiwasi kwa sababu naona Rivers wanapokuwa kwao wanakaa bora fulani hivi, si ndio? Lakini baada hivyo angalia mechi mpaka kipindi cha kwanza nikasema Yanga wana nafasi hii mechi kabisa kushinda. Yaani sare kwa Yanga ilikuwa ni kitu kinachofuatia, lakini ushindi ilikuwa kitu ambacho kinawezekana kabisa. Kwa nini? Kwa sababu niliona ile timu wazuri sana kwenye midfield, lakini wana udhaifu mkubwa sana. Ni sasa na kusema labda kwa kitambi changu ikisema mtu kama ni bora kwenye kitambi hapa, si ndio? Lakini kichwani na miguuni ni dhaifu. Kwenye defense yao ilikuwa na madhaifu mengi sana. Hata Yanga na wenyewe wamepoteza nafasi kama 4 5. Lakini pia kwenye attacking yao wanapofika kwenye last third, sio timu ambayo inatisha, sio hatari sana. Kwa hiyo nikaona kwamba Yanga walikuwa na nafasi ya kufanya vizuri na kweli wamefanikiwa kufanya vizuri. Tuwapongeze watu, sidharau. Leo Yanga wameonyesha mabadiliko. Wameshinda ugenini dhidi ya Mazembe. Wameshinda ugenini leo Nigeria. Huku Mazembe unazungumzia DRC. Huku dhidi ya Rivers unazungumzia Nigeria. Kushinda ugenini Nigeria sio jambo dogo. Na mkumbuke timu hii hii ndio ilifunga Yanga Nigeria, ikaifunga Dar es Salaam. Kwa hiyo wamefanya kitu kikubwa, lakini kwenye vichwa vya wachezaji wa Yanga na viongozi wanapaswa wakumbuke kwamba mechi hii haijaisha. Timu nyingi sana ambazo huwa zinashinda ugenini huwa wakati mwingine zinapoteza nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakwenda kwenye mechi ya mwisho wakiwa wanaamini mechi, anakuja mgeni dakika ya 3 kakupiga moja. Mnaenda mapumziko bana sijui nini, kwa tukiingia kipindi cha pili tunawamaliza. Kipindi cha pili kinaanza dakika ya 50 67 wamekupiga la pili. Tayari stress. Wao wanaochukua mchezo wewe ndio unakuwa hatarini. Na nikwambie ikitokea hivyo mashabiki wa nyumbani mara nyingine wanageukaga kuwa sumu kwako wewe. Na ndio maana nikwambie kitu kimoja, timu zetu sisi pia kuna kitu naweza nikasema kama mashabiki pia watu zisaidie. Kwa sababu angalia timu pia zinapokuwa zinacheza nje, zinacheza vizuri zaidi kuliko zinapokuwa zinacheza ndani. Kwa hiyo Yanga waachane na hilo swala kusema mpira umeisha. Mambo ya kusema kwamba Yanga kama ulivyosema wewe asilimia 70, unawekaje asilimia 70? It's just a 50%. Wameicheza vizuri. Yanga wamebakiza na kipande cha 50%. Ikiwezekana waje washinde. Mimi nitakukumbusha Simba waliofunga Jwaneng Galaxy 2-0 kwao, wakaja hapa mpaka half time Simba wanaongoza 1-0, maana yake 3-0. Halafu dakika 45 za kipindi kimoja tu Simba wakafunga bao hizi 3, maana yake ikawa 3-3, Simba wakaondolewa. Timu ambayo si maarufu, si timu kubwa. Kwa nini? Unajua, kwa mentality Simba aliona kama baada ya kuwafunga na ile moja wakaona kama kazi imeisha, kwamba wanawezaje wakasawazisha mabao matatu, lakini yale matatu yote yaliwezekana wakasawazisha. Simba ni timu ya Tanzania, nafikiri inaweza kuwa ni mfano mzuri zaidi na wa karibu zaidi kwa sisi kujifunza. Kwa hiyo Yanga wakija hapa waachane na wanavyowaza mashabiki, wacha mashabiki waseme imeisha, na hata ikitokea Yanga wamewafunga wale nne watasema si tulisema sisi bwana imeisha, lakini wasiachie hiyo nafasi kaingia vichwani mwao. Wale bado wanakuja kupigana, na nimeona baada ya mechi tu afisa habari wao ametoa statement akisema baada ya kufungwa sisi tunaamini tuna nafasi bado na tutakwenda kupambana. Kweli watakuja kupambana na wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo Yanga wamefanya jambo zuri, wamefanya kitu kizuri, lakini tukubaliane kitu kimoja, bado wanatakiwa kupambana kumalizia kilichobakia.
Bana Fiston Kalala Mayele goli 2 ugenini, goli 5 kwenye mashindano mpaka sasa, akiwa ni miongoni mwa wale wafungaji wawili ambao wana magoli mengi pamoja na mfungaji wa goli moja kutoka nchini South Africa ambao wapo pia kwenye mashindano. Lakini pia nataka uniambie namna ambavyo amekuwa figa muhimu kwa klabu ya Yanga na chini ya Nasreddine Nabi kwenye mashindano haya ya Afrika.
Najua wakati fulani tuliwahi kusema namna ambavyo Yanga walisumbuka kupata striker na wamepata mtu nafikiri ni muhimu sana, na bahati nzuri amekuwa ni mtu mwenye njaa wakati wote. Mayele anataka kufunga, Mayele anataka kucheza vizuri kwa ajili ya Yanga, lakini naona anataka kucheza vizuri kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe. Kimalengo anataka kuchaguliwa timu ya taifa, kimalengo anataka apate kununuliwa au kwenda kucheza kwenye klabu kubwa zaidi. Usiniambie Mayele amekuja kuishia Yanga. So ukiniambia hivyo itakuwa ni kichekesho sana. Lazima anaangalia he's eyeing outside, kwa maana kwamba siku moja iwe Ulaya au kama ni Afrika basi iwe Al Ahly, iwe Wydad, si ndio?
Iwe Mamelodi na kadhalika na kadhalika. Ana malengo lazima. Ukiniambia tena kaja kama ile malengo yake kuishia Yanga, hata mimi nitamshangaa sana. Kwa hiyo hiyo tu yenyewe pia inamsaidia. Lakini ni mambo mawili hapa. Moja ni Yanga kujiandaa kwamba wakati sasa hivi Mayele anafanya vizuri na Yanga kuhakikisha either wanambakiza au ikifika siku ya kuondoka wanakuwa na mtu tena wa kumreplace Mayele, kwa sababu ukiangalia Yanga amesumbuka muda mrefu. Ukitaja majina yale ya kina Yipe, Balinya, sijui nani, rundo la watu, ndio Sydney Ulikob, sijui nani, Yanga kote walikuwa na feri. Kwa hiyo inawezekana sasa Yanga wametulia na tunakubali kabisa is a top striker. Unaona sasa hivi wanakimbizana na, kwa maana ukizungumzia kimataifa, huyu naye ana mabao 4, nani Baleke. Baleke ana mabao 4 kwenye Champions League. Yeye ana 5. Ni washambuliaji ambao wanatengeneza chachu, lakini usiseme tu Yanga. Mayele ni kwa Tanzania nzima. Lakini hapo hapo mimi ndio nilikuwa na swali langu ingawa hajaniuliza. Wazalendo mpo? Kwa sababu exactly.
Striker kizawa sasa Kwa Simba na Yanga ambao kwenye mashindano.
Ambao wako kwenye
Kwa ni Simba na Yanga wapo wanaoanza wageni, wazawa wanaanza wazao washambuliaji wengi.
lakini Hata kama hawaanzi, kwani kuanza hamna anayeanza kwa kumtekenya kocha, si ndio? Unaanza kwa kumuonyesha kocha kiwango chako. Nafasi ya kuanza wanaipata wapi? Wanaipataje? Wajitume mazoezini. Wakipata nafasi ya kucheza hata dakika chache waonyeshe. Baleke si amekuja juzi, mbona anaanza zaidi ya wengine? Na kapewa nafasi sikaonyesha ana uwezo. Na kama mnakumbuka interview moja tuifanya hapa, nikaambia Baleke ana uwezo, sema apewe nafasi ya kwanza. Kapata nafasi ya kwanza, si leo unaona anafanya. Washambuliaji wote sisi tumeona wamepata nafasi ngapi za kwanza na wamefanya nini? Si vichekesho tu. Sasa na wenyewe wanatakiwa waumizwe na hii kwamba siku moja sio kati timu zetu hizi za Tanzania zinafanya vizuri na tunajivunia, basi striker aliyosimama pale either ni wa Yanga au ni wa Simba anakuwa ni hapa Mtanzania. Tunasema unaona striker wako jinsi alivyo hatari. Kwa hiyo kuna jambo la kulifanya lipo kwa mastriker wazawa. Sisemi watu waende kwa babu, nasema watu waone wivu, wajitume, wawaconvince makocha kuwapa nafasi ya kuanza, lakini pia waonyeshe baada ya kupewa nafasi ya kwanza.
Hali mzuri, kabla sija kuachia mic uulize swali. Ili swala la washambuliaji wazawa, naomba ligi ikiisha tuje tuzungumze kama mjadala. Tutafute
Tafuta makochi.
Tuzungumze na nyinyi wataalamu, tuzungumze tuone namna gani ambavyo inawezekana. Ukiangalia Mamelodi wengi utakwenda wa South Africa, labda mgeni Botswana tu pale na vitu vingine. Lakini kuna vitu viwili. Umezungumza kuhusu Kibu Dennis vizuri kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unammotivate kwa kumwambia madhaifu yake, lakini pia kwa kumpigia simu wakati mwingine. Bakari Nondo Mwamnyeto miongoni mwa jina ambalo hakika kama kuna watu kosa tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunaelekea kumpoteza kijana wa kariba yake. Pasi mbili za goli ugenini, lakini pia performance yake imeonekana kwa bora. Lakini la pili katika hili, Bernard Morrison. Haya yote mawili ya kwako kutoka kwangu. Morrison ipo Yanga na kulizungumza mengi Nigeria ikaonekana hivi na vile. Wewe ni mshikaji wako. Katika wale rafiki zako waliotaja hali mzuri, huyu ndio rafiki yako mwingine.
Morrison kwanza ni rafiki yangu, unajua. Lakini unajua mimi na tabia moja, akiwa Simba namwacha afanye kazi zake, akiwa Yanga namwacha afanye kazi zake. Unajua mimi siingilii kazi za watu. Lakini siku hiyo nilimpigia kwenye ile swala la Yanga.
Hili la juzi. Na mlizungumza nini exclusive hii?
Nilimtumia message kwanza zile ambazo nimeziona kwamba sio ikaonekana anaongea na nani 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 nani. Alafu baadaye nikakaa nikasema huyu jamaa, nikampigia hakupokea. Nikanyamaza, nikawa niko nyumbani siku nimepumzika. Baadaye kidogo naona anapiga yeye video call. Kwa basi ikabidi nipokee, kupokea ndio yuko kitandani kaamka. Mimi nataka boss boss. Nikamwambia vipi tena, mbona unavuruga tena ndugu yangu, nasikia unarudishwa. Akasema unajua kwa nini nimekupigia video call? Ili unione niko wapi. Maana ningeweza kukupigia simu ya kawaida ungefikiri kweli niko labda niko barabarani au njiani naondoka, afu hapa unaniona nipo kitandani ndio nimeamka. Sasa hivi huko saa ngapi? Nikamwambia huko saa 5. Akasema huko ni saa 3. Kwa hiyo mimi nashangaa kwa sababu watu wanasema tu vitu. Mimi sina tatizo na timu, sina tatizo na mtu yoyote. Kwa hiyo ukiniona sichezi ujue ni swala la kocha sijamfikia kiwango cha kumshawishi nipange, na ndio naendelea kupambana basi nicheze, lakini sio kweli, hakuna tatizo lolote wala mna uongozi wala hauna shida yoyote.
Kwa nini Morrison?
Sasa sijui, labda unajua siku hizi nyinyi kwenye hizi timu zenu huku Yanga na Simba mmetengeneza tu vikundi twa propaganda, tunaanzisha vitu, wanaweza wakaanzisha wakasema Kibu kafukuzwa au Morrison kafukuzwa. Nyinyi mnaamini mkisema hivyo ni kuwachanganya watu.
Kwa Simba walitengeneza hili.
Sasa unajua unaposema, kwa sababu mimi siamini mtu wa Yanga anaweza kaitengeneza ile. Na klabu ya Simba naamini saa zingine haiwezi kafanya hivi. Saa zingine ni mashabiki wenyewe, lakini obviously ile itaweka lazima atakuwa ni kishabiki wa Yanga, wa Simba.
Hata kwenye orodha kuwepo ya wachezaji kwenye kikosi kilichotoka sio cha sabu, yani hata sabu hakuwepo jina lake.
Exactly, na mimi nimeona, lakini sasa sijamuuliza tena, nimekwambia sasa hivi siingilii mambo ya watu.
Sijui kwa nini hakucheza, lakini yeye kanipigia video call, nimemuona Yuko hotelini yeye.
Yupo hotelini.
Akasema bana hakuna lolote.
Hajamridhisha kocha na hata kuwa kwenye benchi hajamridhisha kocha pia.
Kama hujamridhisha kocha anakuweka benchi ya nini kama anakuona hauna msaada?
Lakini huko Dar es Salaam.
Lakini yeah, kwani ngoja nikwambie. Wewe unajua ukiachana Morrison nani mwingine alienda kule na hajakata kwenye benchi?
Na kusikiliza gwiji.
Eh?
Kusikiliza gwiji.
Wapo. Mimi sitaki kuwataja majina. Yao wamekwenda walikuwa kule lakini hawakukaa kwenye benchi. Lakini nikuuliza kwa nini wewe unamuulizia Morrison au waulizi wale?
Morrison anaonekana hapa kwenye press ya mchezo.
Exactly. Kwenye tena nikwambie mara nyingi makocha wanawapeleka wachezaji hawachezi mara nyingi.
Kwenye press.
Exactly. Kwa sababu yeye anaenda kuzungumza kule, anawaachia wao concentrate na game ambayo inakuja. Kuna mchukua ambaye hachezi ndo anakwenda. Na kama Yanga wangekuwa na shida naye wangempeleka kwenye press.
Sasa pale ndo likalipuka ndo kama anaonekana hotelini.
Hata ile press ni baada kwa sababu hata mimi baada ya pale ndo nikamuona kwenye press tena. Lakini press ni baada. Na niliona kwenye page yake ndo ameshare akasema sijui nini negative sijui hiyo niko tu baada ya kuwa nimeongea naye kumwambia bwana vipi tena mbona utulii ndugu yangu shida nini? Akasema hamna shida yoyote.
Mambo shwari kabisa Morrison Yanga.
Mujibu wa yeye shwari, na mimi namuombea Mungu iwe shwari, namuombea Mungu kwa sababu uwezo anao autumie, aisaidie timu yake, aendelee kupata chakula chake.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Nilizungumza mara nyingi sana kuhusu Mwamnyeto. Wewe unajua umetaka tu unicharue kuhusu Mwamnyeto. Mimi na ndio nataka nikwambie, mimi ni mtu ambaye nikiwa na msimamo wangu siogopi nani anafikiria nini, kwa sababu mimi siwezi kufikiria kama watu wengine. Mimi kuhusu Mwamnyeto mimi nilikataa kabisa. Nikamwambia mkiniambia Mwamnyeto hana lolote, mimi ninakataa. Nikamwambia huyu inawezekana kuna vitu vidogo vidogo tu vinamvuruga ambavyo vikiisha